Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na mwanadada mlimbwende kabisa huyu Fantana kutoka nchini Ghana. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti video ya Fantana kwa uzuri kabisa, lakini Juma Lokole amekuja kumtolea uvivu, amekuja na kumchamba Fantana baada ya kuposti video hii hapo. Juma Lokole alikuja akasema kwamba huyu Fantana, akasema no, sio yeye, akaweka emoji za kulia. Akaendelea kwa kusema kwamba Mungu wangu please asicheke, akaweka emoji za kulia. Domo kama upinde wa manati, akamalizia kwa emoji za kulia, eti mdomo kama upinde wa manati. Lakini hakuishia hapo, akamalizia kwamba ila mdogo na mzuri sio haba, ila ni mdogo alafu ni mzuri sio haba. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video ambayo inamuonyesha Fantana, lakini Juma Lokole amekuja na kumnanga na kusema ana mdomo kama upinde wa manati. Sasa video yenyewe ambayo Juma Lokole ameiposti ni hii hapa.
I should ask you. I really have to ask you this, and you have to answer this for real.
What question? Don't be asking no crazy question.
You really have to. The question is, it's not a crazy one.
Okay.
It is about the way the Kiss video trending. People started talking about Diamond and you and you and everywhere that you've been trending.
Mm-hmm.
At the time you're kissing Diamond, did you know Diamond had a girlfriend? He has a girlfriend at that moment?
Like, I mean, I don't. Listen, if I ask you once if you have a girlfriend and you say no, and I ask you again and you say no, and I ask you a third time and you say no, then you don't.
Yeah.
Do you, like, I don't know, like, me, even if I was dating someone and they were seeing somebody else and that person did not claim me in the whole world, I mean, yeah.
Okay, so I mean, since you asked him and he didn't tell you if he has a girlfriend or not, you didn't care.
Exactly. Whatever he says is what I believe.
So, sounds good. I mean, by you, yourself at that moment when you're kissing Diamond, you didn't have anyone at that moment.
What?
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram na akazungumza kuhusiana na Fantana ni mdogo alafu ni mzuri haba, lakini hakuishia hapo, akasema kwamba ana mdomo kama upinde wa manati. Sasa walimwengu wameweza kushuka kwenye uwanja wa komenti, wakaendelea kuandika komenti zao nyingi sana, wakaungana na Juma Lokole kuendelea kumshambulia kwa kumtupia matusi machafu Fantana. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba Diamond ana kilanga nyie, yani ndio alikuwa na kisi hii jembe, domo kama manati, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii sasa ni Fantana original, mbona linawaza au kono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angalia namna ya kumuomba msamaha, angalia namna ya kumuomba msamaha Zari, kama huyu ndo Fantana. Juma, angalia namna ya kumuomba msamaha kama huyu ndo Fantana, basi angalia namna ili uweze kumuomba msamaha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa ana miaka 26, ikifika 35 itakuweje jamani? Hapa ana miaka 26, ikifika 35 sielewi itakuweje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, wewe huwezi elewa huo mdomo unafaa wapi? Hebu tuache sisi wanaume tunaojua faida ya mdomo huo kwenye viungo vyetu vya mwili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui itakuweje, ila Fantana original anatupa mitihani, ila Fantana original anatupa mitihani familia kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sura nzito Zari ni mzuri bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema domo kama la Paulina. Lakini huyu hapa akaja akasema sio Paulina, domo kama la Paula.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ka aise, kumbe kibaya hivi kimekaa kama kipande cha jina moto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora Zarina wetu huyu ni mkuu wa maajuza. Bora Zaina wetu Zarina huyu ni mkuu wa maajuza wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzuri tu dada wa watu, acheni wivu mwenyewe hapo, ukipigiwa video kolo sura kama matope ya mvua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mondi malaya jamani, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Aliulizwa na Fantana kama ana mpenzi, akasema baada ya Tanasha hajawahi kabisa kudeti tena, wakaenda chumbani sijui kufanyeje jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana Zari alimwambia haeleweki, ni wa jinsia gani, wa kiume au wa kike? Du, anatisha huyu, hapana, tumepigwa hapa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mwanaume aliyebadilisha jinsia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Mondi asizae lo, dada anapua ndefu kama mnara wa Voda, mashavu sasa tuseme ndoo ya kupimia mchele wa Be Smart. Lakini huyu hapa akasema komenti basi basi wewe. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka, mbona tofauti jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema hamna Juma, kwanza mimi nimezidi kumpenda sababu kajiamini kuongea video call bila makeup is so love you, hajaogopa ene dudu wala mendi kama Bituska wenu. Yeye ukimpigia tu video call, lazima apake makeup vizuri. Shemeji yetu ni mzuri bana, shemeji wa taifa huyo. Lakini huyu akasema Fantana uso mzito kama uji wa ngano jamani. Lakini huyu hapa picha ni video kuna Fantana na Coca-Cola jamani. Lakini huyu hapa akasema nyie nyie nyie, sasa huu mdomo ukichanganya na wa kaka yetu mtoto atapata mdomo wa aina gani jamani? Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kopakopa liliyopasuka. Unaambiwa mdomo huu ukichanganya na wadada yetu na wakaka yetu ambaye ni Diamond Chibude mtoto atatoka wa aina gani? Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.